Je, wewe ni mwanafunzi? Mwanafunzi ambaye anataka kupata alama ya A katika Kiswahili? Je, umewahi kuwazia kwamba kuna uwezo wa kupata alama ya A katika Kiswahili? Jambo hili nakwambia kwamba linawezekana kwa sababu hakuna kitu kigumu ambacho hakiwezekani. Yote magumu yamefanywa yakawezekana. Ukiamini kwamba Kiswahili ni kigumu, basi nataka kukueleza leo kwamba Kiswahili ni chepesi na wapo wamefanya wengi wakapata alama ya A. Ungana nami napozidi kuletea misururu ya video ambazo zitakurahisishia somo hili ambalo linaogopwa labda na wanafunzi wengi, ili uweze kuelewa barabara dhana muhimu zinazofundishwa katika Kiswahili. Mimi ni mwalimu wako wa kawaida, Mwalimu Richard Amunga Ondoli. Basi hivi leo ningependa kuzungumzia vipashio mbalimbali vya lugha. Vipashio mbalimbali vya lugha ni viambajengo ambavyo vinatumiwa katika kuunganisha au kuijenga lugha ya Kiswahili. Katika Kiswahili kuna vipashio vinne vya lugha. Kipashio cha kwanza kinaitwa sauti, kipashio cha pili kinaitwa silabi, kipashio cha tatu kinaitwa neno na kipashio cha nne kinaitwa sentensi. Sentensi ni kipashio kikubwa zaidi cha lugha ambacho mwanafunzi yeyote katika shule yoyote ile akiweza kukifahamu vizuri, ana uwezo wa kuelewa ni nini huwa kinaendelea katika Kiswahili. Basi hivi leo sitazungumzia kwa sana kipashio kikubwa wala neno au silabi. Nitajikita moja kwa moja kwa kipashio cha kwanza ambacho kinaitwa sauti. Mwanafunzi, najua ulipoketi unaniuliza sauti ni nini? Sauti ni mlio unaotokana na mkwaruzano baina ya vitu viwili au zaidi. Lakini ukitaka kueleza sauti ya Kiswahili ni nini, lazima unapoeleza ule mlio unaotokana na vitu viwili au zaidi, lazima mwanafunzi aongeze ala za matamshi. Ala za matamshi ni nini? Ala za matamshi ni viungo mbalimbali ambavyo husongelea au vinatumika vile viungo katika utamkaji wa sauti. Kwa hivyo sauti ni nini? Mwanafunzi anaweza akasema sauti ni kitamkwa au sauti ni mlio unaotokana na mkwaruzano baina ya ala mbalimbali za matamshi. Tunapozungumzia ala za matamshi katika Kiswahili, tunazungumzia ala sogezi na ala tuli. Ala sogezi ni viungo vile ambavyo husongelea viungo vingine wakati wa utamkaji wa sauti. Ala tuli kwa upande mwingine ni vile viungo ambavyo havisongelei viungo vingine wakati wa utamkaji wa sauti. Mfano wa ala sogezi katika Kiswahili kuna midomo, katika kimombo tunasema lips, na ulimi. Unagundua kwamba unapozungumza au mtu yeyote anapozungumza, ulimi na midomo ndizo ala ambazo husongasonga, ndiposa zikapewa jina ala sogezi. Ala tuli kwa upande mwingine, mtu anapozungumza huwa hazisongi, zinasimama kama zimetulia, zinasimama zikiwa zimetulia, hakuna mtikisiko wowote, hazitingiki, ziko tuli tuli tuli, zimetulia kama maji ya balasi. Kwa hivyo mfano wa ala hizi, je, unapozungumza unaona meno yakisonga? Meno hayawezi kusonga hata siku moja. Je, unapozungumza unaona ufizi ukisonga? Ufizi hausongi, ndiposa zaitwa ala tuli. Basi tukishafahamu maana ya sauti na ala mbalimbali katika Kiswahili, ni vyema mwanafunzi afahamu aina mbili kuu za sauti katika Kiswahili. Aina mbili kuu za sauti katika Kiswahili ni sauti ya irabu au vokali na sauti ya konsonanti. Irabu ni 5 katika Kiswahili na konsonanti zipo 26 katika Kiswahili. Kuna wataalamu ambao wanasema kuna konsonanti 29 na irabu 5. Jumla ya sauti za Kiswahili wakasema ni 34.
Lakini kuna wale ambao tunashikilia katika mtaala wa shule za upili, konsonanti ni 26. Basi irabu ni sauti ambazo zikitamkwa hewa haizuiliwi. Pigia mstari neno hewa haizuiliwi na uweke mkwaju juu kuonyesha kwamba unapoulizwa swali kuhusiana na maana ya irabu, lazima useme kwamba hewa haizuiliwi au haibanwi katika ala za matamshi. Kwa upande mwingine, konsonanti ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa au hubanwa katika ala mbalimbali za matamshi. Mwanafunzi anafaa kujua tofauti ile, na anapoulizwa kueleza tofauti baina ya vitu viwili, mwanafunzi lazima atumie neno ilhali. Kwa mfano, anaweza akaambiwa tofautisha kati ya irabu na konsonanti. Mwanafunzi sharti awe na uwezo wa kujibu swali hili hivi: irabu ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haizuiliwi katika ala za matamshi, ilhali konsonanti ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa katika ala za matamshi. Hivyo atakuwa amepata zile alama ambazo zimetengwa katika swali lile. Ni muhimu sana kwa mwanafunzi kulielewa swali na kujibu swali ambalo ameulizwa kwenye mtihani. Ndiposa huwa tunasisitiza kwamba ni jambo la busara au ni muhimu sana kwa mwanafunzi kusoma lile swali aliloulizwa na kuzingatia vile vipashio au vipengele muhimu vilivyoko katika swali aliloulizwa. Basi tukitoka pale moja kwa moja, ni jambo la busara iwapo tutakwenda moja kwa moja kwa aina ya kwanza ya sauti. Aina ya kwanza kabisa sauti ni irabu. Tumetanguliza pale awali kwa kusema kwamba irabu ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haizuiliwi katika ala za matamshi. Mfano wa irabu tukasema ni a, e, i, o, u. Basi ili mwanafunzi aweze kuelewa barabara kuhusiana na dhana ya irabu, lazima afahamu vigezo vitatu vinavyozingatiwa katika uainishaji wa irabu za Kiswahili. Kigezo cha kwanza kabisa katika uainishaji wa irabu za Kiswahili ni mwinuko wa ulimi. Kigezo cha pili ni mkao wa midomo. Kuna wale wanafunzi ambao wamezoea kusema mdomo. Hakuna mdomo, tunasema mkao wa midomo. Je, unapotamka zile irabu midomo hukaaje? Kisha kigezo cha tatu tunachozingatia tunapoainisha irabu za Kiswahili ni sehemu ya ulimi. Tukiangalia kigezo cha kwanza ambacho ni mwinuko wa ulimi. Je, unapotamka a, ulimi huwa wapi? Ulimi huwa chini kinywani. E, ulimi huwa kati kinywani. I, ulimi huwa juu kinywani. O, ulimi huwa kati kinywani. Na U, ulimi huwa juu kinywani. Huko ni kuainisha irabu tano za Kiswahili kwa kuzingatia kigezo cha mwinuko wa ulimi. Vilevile tukiainisha irabu hizo tano za Kiswahili kwa kuzingatia kigezo cha sehemu ya ulimi, tukiangalia a, e na i, tunaona kwamba irabu zile zinatamkiwa kwenye sehemu ya mbele ya ulimi. O na U zinatamkiwa kwenye sehemu ya nyuma ya ulimi. Lazima ubaini vizuri mwanafunzi, ili unapoulizwa usije ukajichanganya mwenyewe. Tukiangalia kigezo cha mkao wa midomo, hapa tunaangalia kama irabu ni viringwa au irabu ile ni tandazwa. Je, irabu ni viringwa au ni tandazwa? Kwa mfano tunatamka a, e, i, tunagundua kwamba zile irabu ni irabu tandazwa. Zinapotamkwa ulimi na midomo hutandazwa. O na U unagundua kwamba zinapotamkwa midomo huviringwa, midomo inakuwa na lile umbo la mviringo. Basi ni jambo la busara kwa mwanafunzi kuelewa hivi vipashio au vigezo ambavyo vinazingatiwa katika kuainisha irabu za Kiswahili, ndipo anapoulizwa swali kuhusiana na sehemu zile awe na uwezo wa kubaini ile sehemu au ile sauti anayohitajika kuitambua katika swali aliloulizwa.
Ungana.